Kuna MTU ANAWEZA AKATUPIWA PEPO LA UMASIKINI. There is a difference kati ya pepo na roho. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini kuna mtu ana roho ya umasikini. Kuna mtu anaweza akatupiwa pepo la kukataliwa, lakini kuna mtu ana roho ya kukataliwa. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mtu anaweza akatupiwa mapepo ya magonjwa, lakini kuna mtu ana roho. Mtu anaweza akatupiwa pepo la uharibifu, lakini kuna mtu ana roho ya uharibifu. Sasa namna ya kutoa pepo la uharibifu haiwezi ikafanana na namna ya kutoa roho ya uharibifu. Wengi wanajaribu kutoa pepo la uharibifu wakiamini kwamba wanaitoa roho, na ndio maana kuna watu mpaka leo wanamtumikia Mungu, wako makanisani, lakini ndani yake kuna roho inayomtesa, na anaomba, sio kama aombi, anafunga na kuomba, sadaka anatoa, lakini kuna roho inayo. Kuna mtu anaweza kawa ni mtumishi wa Mungu, yuko madhabahuni, anahubiri Injili, anaombea wagonjwa, anapona, lakini yeye mwenyewe ana roho ya umaskini.